Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu al-ishrun. Ad-darsu al-ishrun, darasa la 20. Ad-darsu al-ishrun, darasa la 20. Leila, ya Salma, afi faslika talibatun min as-Sin wal Yaban? Afi fasliki talibatun min as-Sin wal Yaban? Leila anamuuliza Salma, ya Salma, ewe Salma. Tambii kwanza kuhusiana na darasa hili. Darasa hili lazingatiwa ni muraja wa zile kanuni ambazo tumesoma jana. Jana alikuwa na idadi ya vitu al-ma'dud au al-ma'dudat, vile ambavyo vilikuwa vinahesabiwa vilikuwa ni vya kiume. Umefahamiana eh? Vile ambavyo vilikuwa vinahesabiwa vilikuwa ni vya kiume. Leo vinavyohesabiwa ni vya kike. Umefahamiana? Jana, darasa la jana, vilivyokuwa vinahesabiwa ni vya kiume, leo ni vya kike. Leila anasema ya Salma, ewe Salma, afi fasliki talibatun min as-Sin wal Yaban? Je, kwenye darasa lako kuna wanafunzi wa kike waliotokea China na Japani? Salma, naam, ndio. Fi faslina khamsu talibatin min as-Sin wa arba'u talibatin min al-Yaban wa thamani talibatin min Indonesia. Anasema ndiyo, fi faslina, katika darasa letu kuna khamsu talibatin, kuna wanafunzi watano wa kike. Nadhani mnaona lafudhi imekuja kwenye lafudhi ya kiume khamsu, sio kama jana ilikuwa ni khamsa tu. Umefahamiana eh? Ni kwa sababu ya zile kanuni ambazo tumeandika hapa kwamba namba 3 mpaka 10 idadi inakwenda kinyume na chenye kuhesabiwa. Kwa maana chenye kuhesabiwa kikiwa ni cha kike, basi idadi itakuwa ya kiume, kama hapa khamsu talibatin, khamsu talibatin minasin, wanafunzi watano wa kike wametokea China. Wa arba'u talibatin min al-Yaban, na wanafunzi wanne wa kike wametokea Japani. Wa thamani, na wanafunzi nane, talibatin wa kike min Indonesia, wametokea Indonesia. Leila akasema wa fi faslina thalathu talibatin min al-Hindi, na kwenye darasa letu kuna wanafunzi watatu, thalathu talibatin, thalathu talibatin, kwa sababu chenye kuhesabiwa ni cha kike. Talibatin ni umoja wake ni talibatun, yani kitu kinazingatiwa ni cha kike kwa kuangalia umoja, usije ukaangalia wingi. Kinazingatiwa ni cha kike kwa kuangalia umoja, usije ukaangalia lafudhi ya wingi. Yani mfano ikhwa, akhun si mmoja, ikhwa wengi wa kiume, si ndio? Ndugu wa kiume. Usije ukaangalia lafudhi ya ikhwa ukasema khamsu ikhwa. Hapana, hawa ikhwa ni wengi wa kiume. Angalia umoja wake. Umoja wake ni akhun. Akhun ni mmoja wa kiume, wakiwa wengi ndio ikhwa. Umefahamiana eh? Japokuwa lafudhi yake mwisho ina ta. Umefahamu? Tumefahamiana mustadhi? Usije ukadhania kwamba hii ta, hii ikhwatun, kwa kuwa ina ta mwisho basi ni lafudhi ya kike, inabidi idadi yake iwe ya kiume, ukasema khamsu ikhwa, khamsu ikhwatin, itakuwa ni makosa. Unachotakiwa uangalie umoja wake. Tumefahamiana eh? Ikhwa ni wengi wa kiume, umoja wake ni akhun. Tumefahamiana? Vile vile talibat ni wengi wa kike, si ndio eh? Umoja wake ni talibatun. Unachotakiwa kuangalia ni umoja wa kile kitu, umoja wake ni wa kike au ni wa kiume. Qala wa sittu talibatin min al-Philippine, na wanafunzi sita wa kike wametokea Ufilipino. Wa sab'u talibatin min Turkiya, na wanafunzi saba wa kike wametokea Uturuki. Salma, kam ukhtan laki ya Leila? Salma akasema kam ukhtan laki ya Leila, una dada wangapi ewe Leila? Ndugu wangapi wa kike ewe Leila?
Leila li thalathu akhawatin. Li thalathu akhawatin, ninao mimi ndugu wa kike watatu. Thalathu akhawatin, akhawat ni madada hawa, ndugu wa kike, umoja wake ni ukhtun. Ukhtun ni kitu cha kike, kwa hiyo idadi yake inabidi iwe ya lafudhi ya kiume. Li thalathu akhawatin, ina maana ni makosa mtu kusema li thalathatu akhwatin, ni makosa mtu kusema li thalathatu akhwatin. Salma, wa kam akhan laki, na una ndugu wangapi wa kiume? Leila, li khamsatu ikhwatin. Li khamsatu ikhwatin. Li khamsatu ikhwatin. Ikhwa ni ndugu wa kiume wengi, ndugu wa kiume wengi ni wa kiume hawa, ina maana idadi yao inabidi iwe ya kike. Khamsatu, khamsatu, li khamsatu ikhwatin. Tumefahamiana eh? Salma, laki thalathu akhwatin wa khamsatu ikhwatin. Salma akasema laki, unayo wewe thalathu akhwatin, madada watatu, wa khamsatu ikhwatin, na ndugu makaka watano, kwa maana ndugu wa kiume watano. Leila, naam, ndio. Wa kam akhan wa ukhtan laki. Leila sasa akamuuliza Salma, wa kam akhan wa ukhtan laki, na wewe una makaka na madada wangapi? Una kaka na kina dada wangapi unao? Salma akasema li arba'atu ikhwatin wa arba'u akhawatin, mimi nina makaka wanne na madada wanne. Li arba'atu ikhwatin wa arba'u akhawatin. Umeona alivyoandika eh? Nadhani kanuni zile mkizizingatia hili ni jambo jepesi. Leila, insha Allah. Leila li zamilatun ismuha Khadija. Leila anasema li zamilatun, zamila yule ambaye anasubia mwanafunzi mwenzake darasani. Li zamilatun ismuha Khadija, minna mwanafunzi mwenzangu yule swahiba wangu wa darasani. Ismuha Khadija, jina lake ni Khadija. Laha thamaniyatu ikhwatin wa thamani akhwatin, yeye ana makaka nane na madada nane. Anachokizingatia hapa ni akuonyeshe jinsi gani ya matumizi ya hizi namba. Tumefahamiana eh? Min babil faida, katika mlango wa faida. Jana tulisoma neno qirsh, si ndio eh? Qirshu, qirshun. Tukasema qirshun maana yake nini? Mafungu au kifungu, si ndio eh? Qurush wingi, qirsh fungu. Nikamwambia mimi nahisi kwamba qirsh maana yake ni nini? Ganda. Lakini qirsh ni fungu, qishru ndio ganda, qishru, qishru ndio ganda, qishru ni ganda, lakini qirsh ndio hilo fungu. Ama qishru ndio ganda, qishrun ni ganda. Na maana ni mabadiliko ya nini? Ya herufi. Hapa imetangulizwa ra kisha ikaja shin. Hapa imetangulizwa shin ikaja ra. Kwa hiyo nilifanya iltibas, yani nilichanganya mambo. Qirsh ni kifungu, qishru ndio ganda. Ulikuwepo jana? Qirsh fungu, qishru ganda. Ganda. Ukimenya mathalan embe, ganda lile.
Jamu yake jamu ya kesho.
Wingi wake kushuru. Kama ilivyokuwa huku kurush, huku ni ilikuwa ni kurush, si ndio eh? Na huku ni kushur, kushur maganda. Mmenifahamu? Mmenifahamu ustadhi?
Nadhani nimefahamika. Tamarin, mazoezi. Iqra waktub. Iqra waktub, soma na uandike. Hadha tamrin naf'aluhu kama fa'alna bil ams. Zoezi hili tunalifanya kama vile tulivyofanya jana, kwa maana nyinyi wenyewe mtajisomea. Iqra waktub, soma na uandike. Sanaqra'ahu, tutalisoma insha Allah. Ina maana tuna mazoezi mawili ya kusoma, lile la jana na ile la leo, tutalisoma insha Allah. Tamrini ya tatu anasema ajib anil as'ilati al-atiya musta'milan al-adad al-madhkura baina qausain. Mafhumu hadha? Mafhum? Tamam. Hili lafanywa linaandikwa, halina tofauti na lile la jana. Zoezi la nne nasema iqra al-jumal al-atiyata waktubha ma kitabati al-a'dadi alwaridati fiha bilhurufi. Iqra al-jumala, soma sentensi, al-atiyata zinazofuata, waktubha na uziandike, maa kitabati al-a'dadi alwarida, pamoja na kuandika idadi ambazo zimekuja, fiha, katika hizo sentensi, bilhurufi, uziandike kwa herufi. Yeye ameandika kwa namba, amesema li, afu akaandika 4, li akaandika 4 hivi, sawa eh? Ikhwa wa akaandika 3, akhawat. Yani wewe hapa ameandika kwa nini? Ameandika kwa namba. Sasa wewe unatakiwa uandike kwa maneno. Toa kwenye namba, peleka kwenye maneno. Tumefahamiana eh? Ndio maana ya kuandika bilhuruf, kwa maana uandike kwa herufi. Badala ya kuandika hivi 4 ya hivi, unatakiwa uandike 4 ya maneno, 4 ya herufi, si ndio eh? Inawezekana ni arbaa au nyingineyo. Wewe utaangalia kile ambacho ni sahihi. Zoezi la tano anasema uktubul a'dada min thalath, uktubul a'dada min thalathin au min thalathatin. Sahihi nini? Uktubul a'dada min thalathatin au min thalathin? Ha? Min
ثلاثة.
اكتب الأعداد من ثلاث أو من ثلاثة. أستاذ عبد الله، من ثلاث أو من ثلاثة؟ Upo darasani? اكتب الأعداد أستاذي
ثلاثة.
من ثلاث أو ثلاثة؟
ثلاثة. ثلاثة.
ثلاثة. Kwa nini?
Sababu al-adad
Kwa sababu
ni ya kiume
nini hiyo?
adad
Nini? Nini ya kiume?
si al-adad.
Al-adad, sawa? Al-a'dad hapo imeletwa kwa wingi. Uktubu al-a'dada min thalathatin ila 10 waj'al kulla min al-kalimat al-atiya ma'dudan lahu. Unachotakiwa uangalie tu hii namba 3 na 10, kile cha ambacho ndio kinachohesabiwa ni cha kike au cha kiume. Kiwa cha kiume utasema thalathatin, kiwa cha kike utasema al-a'dad ni wingi wa al-adad, al-a'dad ni wingi wa al-adad, na al-adad ni kitu cha kiume, idadi. Mfahamiana eh? Waj'al kulla min al-kalimat al-atiya ma'dudan lah, na ujalie kila katika maneno yanayofuata ma'dudan lah, ujalie ni chenye kuhesabiwa chake. Tumefahamiana eh? Kwa maana tatu unaiweka, utachagua maneno yanayofuata: sayara, ukht, taliba, majalla, bint, saa. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Almajalla, almajalla jim, majallat, jarida, majarida. Almajalla, jarida. Mnajua majarida eh? Jarida si mnajua maustadhi? Sio gazeti, jarida. Na tofauti ya jarida na gazeti. Si unafahamu maustadhi? Ustadhi Abdullah, unafahamu jarida? Eh? Unafahamu maustadhi majarida? Eh?
Majarida mnayajua? Mbona kama vile hatufahamiani? Jarida mashaya, mfahamu majarida? Mnayafahamu? Kama vile hebu fanyeni toeni mfano tujue tunafahamu kweli. Sio gazeti. Mtu asije akataja Nipashe, sijui Mwanaspoti, Mwananchi. Jarida ni kama vile wale watu wa ukimwi, wa kampeni za ukimwi wale. Kuna vitabu vyao huwa wanagawaga. Nakumbuka kipindi tukiwa shule ya msingi walikuwa wanatuletea mengi sana mashuleni. Sijui ishi kampeni, sijui nini huko ndani wameandika mambo ya ukimwi, mambo sijui ya kutumia condom, sijui mambo yao mengi wameandika huko ndani. Yale ndio yanaitwa majarida. Unakuta kama kitabu hivi mnagaiwa. Au hawa ili shirika la mambo wanafuatilia mambo ya matajiri yani. Forbes, sijui Forbes wanatoaga majarida yao. Wameandika huko ndani mbinu za kuwa tajiri na matajiri wao wamewaweka huko ndani. Yale yanaitwa majarida. Sawa eh? Tumefahamiana? Au nimekosea? Ndo majarida hayo. Al-majalla, majallat. Indonesia, nchi hiyo Indonesia. Al-harfu herufi, jim huruf, kwa maana wingi wake ni huruf. Al-kalima neno, jim kalimat, wingi wake ni kalimat, maneno. Haya mazoezi mawili inshallah kesho, cha kwanza kabla tuanze kufanya kitu itabidi tuyasome. Kwa hiyo tukienda nyumbani inshallah, miongoni mwa mazoezi ambayo tunatakiwa tufanye ni kusoma. Na kitabu kinaelekea ukingoni. Mimi kwangu mimi ninakuwa nimeshatoa masuhulia kwenu nyinyi ni muraja, kwa sababu ni watu wazima walhamdulillah. Kwa hiyo leteni madaftari tusahihishe, kisha inshallah tuelekee kufanya mazoezi hayo yaliyobakia.